Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa, lakini pia ni vizuri ni appreciate watumishi wa Mungu, baba na mama wa nyumba hii, Pastor Harris pamoja na mama, Mungu awabariki sana. Nishukuru sana wachungaji wasaidizi, Pastor Pista, Pastor Robert na Pastor rafiki yangu, wazee wa kanisa na kila mtu. Niseme asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuja kuhudumu. Na kabla sijaharibu kitu chochote, naomba niende moja kwa moja, mengine nitasema mbele. Anasema kwenye Yohana 4:28, kuanzia mstari wa 28, Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 28, anasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu, akaenda zake mjini akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda bila kumsimulia. Je, haimkini huyu mtu ndiye Kristo? Je, haimkini? Ni Biblia ya kisasa hiyo. Kwenye Biblia zingine inaweza kuwa imeandikwa yamkini huyu ndiye Kristo. Alafu mstari wa 30 anasema basi wakatoka mjini wakamwendea. Alafu nitaruka nitaenda kwenye mstari wa 42, anasema basi yule mwanamke sasa wakamwambia yule mwanamke sasa tunaamini. Mstari wa 42 nimeruka kwenye Yohana 4:28, nimesoma 28 mpaka 30. Sasa nimeruka nimeenda kwenye 42, anasema wakamwambia yule mwanamke sasa tunaamini ya kwamba wala si sababu ya maneno tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Anawaambia, anasema basi yule mwanamke akaondoka. 28 alafu 29 anasema njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote aliyoyatenda. Therefore nitakuwa nikiongea kwenye ujumbe unasema come and see, njoo uone, njoo utazame. Na kwenye hii nitakuwa nime subtitle kama nguvu ya ufunuo, nguvu ya ufunuo binafsi. Unafahamu kwenye maisha ya sasa watu wengi wanapenda shuhuda kubwa, wanapenda vitu vikubwa vinavyotokea kwenye maisha ya watu. Unakuta unaposimkuta mchungaji Harris labda anasimama anaelezea kwa habari ya maisha yake na jinsi ambavyo Mungu amemtoa mahali fulani akampeleka mahali pengine. Watu wengi pia wanapenda kwamba ile nafasi aliyosimama angekuwa ni yeye ndio amesimama. Kwa hiyo hivyo tumeanza kuwa na watu ambao wanashuhudia vitu vikubwa ama wanatamani vitu vikubwa ambavyo kimsingi bado havijafanyika halisi kwenye maisha yao. Havijafanyika kuwa vitu halisi kwenye maisha yao, lakini kwa sababu wamesikia ushuhuda fulani ukisemwa, watu wanakuwa excited, ama ameona kazi fulani mtu fulani akifanya, watu anafanikiwa ama anapata watu wengi. Kwa hiyo anadhani labda kwa kufuata kile kitu ambacho amekifanya mtu mwingine atapata matokeo makubwa, ama kwa kubeba aina ya ujumbe fulani ama aina ya staili fulani funzi wake. Watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Watu wanasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe sijui ni nani nani. Kila mtu anataja kitu chake, lakini wakati wote huo Petro alikuwa amekaa chini ametulia, hakusema kitu chochote. Alafu Yesu akauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Alafu Petro akainuka akasema, wewe ndiwe Masihi. Rabaka yaka mama, wewe ndiye Masihi Kristo Bwana. Yule aliyekuwa anakosea anajibu maswali kwa namna isiyo sahihi, amekutana na ufunuo wa kimungu, alafu ufunuo wa kimungu umemfichua, umempeleka kwenye mahali pa ukuu. Nakwambia si kazi anayoifanya mtu fulani, lakini kwenye kitu chochote unachokifanya taka kukutana na ufunuo wa kimungu, alafu ufunuo kufichue, ukuweke mahali pa juu. Am I talking to somebody? Sababu Mungu alipomkuta mahali fulani akajitambulisha kama mgavi.
Hallelujah.
Akajitambulisha kama mgavi. Ninakuombea kwa jina la Yesu leo mchana, Mungu ajitambulishe kwako. Mungu ajitambulishe kwako kwa namna ya kwako. Vitu vitakuja kwenye maisha yako ambavyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo vinatakiwa kuleta ukombozi kwenye maisha yako, lakini kama hauna jicho la kuona, you'll never see them. A lot of people wamepoteza hatima, wameua destiny kwa sababu Mungu alipoleta hawakuwa na karama ya Mungu ya kupambanua mafunuo. Mungu alipoleta kitu ambacho kilitakiwa kukuchomoa, haukuchomoka kwa sababu haukuwa na karama ya Mungu. Mwanamke anakutana na Yesu mkombozi ambaye anasema ninajua kwamba yuko Masihi atakayekuja, lakini hajui anayeongea naye ndio Masihi Hallelujah.
mwenyewe.
Nakuomba Mungu afungue macho yako wewe. Mungu anapokuletea kitu uone kwamba ndicho chenyewe. Usitake kuchukua kitu cha mtu fulani kwa sababu yeye amefanikiwa kwenye hicho kitu. Kiko kitu cha kwako mahali fulani, ili uvute usikivu, so that you can draw attention kwenye kile kitu Mungu ameweka kwenye maisha yako.
Lazima uwe na ushuhuda binafsi. Lazima uwe na ushuhuda binafsi. Speak it loud. Speak it loud. Yani you must testify of something. Ili kila kitu, si umeondoka umeenda. Now, ili uende lazima uwe na ushuhuda. Kwenye media tunasema you must have a content. Kwako unaposikia na kuinuka na kutenda, manake umekubali, umeamini, unaenda. Kwa hiyo jambo la kwanza, akaondoka akaenda mjini, akauacha mtungi wake. Kama kuna kitu chochote, haijalishi ulikiona cha thamani kiasi gani, kama unatakiwa kukiacha na kuambia ukiache leo kwa jina la Yesu Kristo. Matokeo ile jambo ulilofunuliwa, ni lazima uchukue hatua ya kuondoka na kwenda. Ondoka na kwenda, hiyo ndio hatua ya kwanza. Mstari wa 28 anasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, hey, akaenda zake mjini akawaambia watu. Divine revelation inapokuja kwenye maisha yako inakupa promotion.
Ah, yes. Yes.
Divine revelation brings promotion.
Yes.
Divine revelation brings promotion. Maana yake nini? Promotion maana yake nini? Ni kupelekwa kwenye ngazi ya juu. Mungu akafungue ufunuo ugundue kwa jina la Yesu. Anaposema kudisclose maana yake nini? Maana yake ni kufichua. Kufichua maana yake kuna mafumbo ambayo huwezi ukayaona. Knowledge yako, elimu yako, kuna mafumbo haiwezi ikafumbua, na ndio maana ufunuo ama revelation inakuja kama it's a divine. Roho saba za Mungu, alafu Isaya anazidhihirisha hizo roho saba. Anasema roho ya ukuu, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana. Anataja hivyo vitu vikawa juu yako jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio karama ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu anatembea, anauisha hatima ya kababa. Ninaongea na mtu mmoja, huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue macho yako uone mchana wa leo mafunuo yatakayokutoa na kukupeleka kwenye hatua nyingine.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.